I remember back in high school, manze nilikuwa nimefika kitu form 2. Hapo si unajua ndio kujitambua inakuwa full time, yani inakuwa pro max. Nimeanza kujua, manze kumbe hata mimi naweza tembea nikibounce kidogo, yeah. Nilikuwa nimeanza kujua ma innings na ma outings, kuandika mabarua nini. It's a stage of passage, of course. And again, there's this particular day, it was on a Saturday. On Saturdays in our secondary school, we had this inspection. Inspection was some very intense competition that involved the prefect and teachers. Walikuwa wanazunguka kila dorm, wanaangalia gani imeweka mausafi vizuri. Mnasimamishwa hapo kiparade. You guys see nani amepiga pasi vizuri, and again mnaangaliwa nani amepiga luku vizuri. Ukiwa mchafu hivi ama something huja brush vizuri, hujapiga pasi vizuri, you lose a mark. So cumulatively of all the Saturdays in a year, wanaweka marks. Everybody gets 100%, alafu wanaanza kusubtract. Like maybe umelose half a mark, umelose a mark. Huyu hajatandika kitanda vizuri, umelose. Hapo karibu sijui kuna vumbi, sijui kuna nini, amelose a mark. So inaenda hivyo. So in the long run, the dorm or the house with the most marks walikuwa wanapewa ng'ombe na shule, wanasherehekea at the end of year party. So it was something that was really intense. People were really, really, really working hard to make sure that their dorm or house doesn't lose any mark. So sisi ambao tulikuwa wazee wa base nini, ukishafika form 2 hata kuoga inakuwa ngori nini. Ushaibiwa shati na ma form 4, you now surviving, you have one shirt, ama unapata una zile shirt yenye ni kola peke yake, unavaa sweater full time. So most of the time ulikuwa unapata si tulikuwa tuna skive inspection manze. Wewe unaenda pale unapiga kitanda yako nini vizuri, ama pia kuna time walikuwa wana require, used to require like everybody to stand next to his bed. So hapo inabidi unatoa beddings zako. Wakiuliza huyo ako wapi, anasema huyo alienda nyumbani fia ama huyo mgonjwa nini. So you don't lose a mark, of course. So these Saturdays were also most innings or the functions where other schools used to visit our school, mostly because in on Sato. So this particular Saturday was something, I don't really remember the function, but what I remember is that I was not really directly involved with the inning that came. So lakini nevertheless lazima ungepiga zako kaluku freshi, lazima ungeonekana mcool hapo, so that wakitoka pale mazee si watu kujua. Hiyo time hatukuwa na manamba hapo, una hiyo unataka tu ujue jina. Ukishajua jina basi jina ndio ilikuwa namba. Ukishajua jina basi you know utaandika barua itafika pale, jina na class addressed. Ah, safi. Anyways, so mimi napita pita pale, ka inspection kameisha, tumerudisha bidhaa ndani, ma beddings nini. Napita pale kwa dustbin, so tunamalizia malizia, napata sneakers. Napata sneakers. Okay, hazikuwa safi but zilikuwa cool, zilikuwa original Nike. Ah, mimi nikasema hapana kuza. And again, you know, not being very neat was a swag in a way. So mimi nimechukua zile sneakers. Mzee nimezikanyagia. There's this way unakanyagia hapo nyuma, you know, you don't wear them fully. You know, nimeweka tu kwa dustbin lakini vizuri ziko na matope tope hivi, nikafuta futa hizo matope nini, nikapiga. Nikapiga long yangu, nikakunja mguu side moja. Nikaenda kuserve chai. Nimeenda nipiga yangu chai, nimeenda pale nimenunua mandazi yangu mbili na bounce tu mdogo mdogo nikielekea dorm. So vile niko pale hivi, I see a certain lady, kuna kadem nilikuwa najuaga, ni aje manze, oh vipi? Come come nini tuongea 1 2 1 2. And then maze from nowhere I just nasikia navurutwa kutoka nyuma, vua kislap kwa mgongo, pa slap ingine pa, hey, what is it? Kuangalia, there was some prefect alikuwa entertainment. I'll not mention names hapa, but there was some prefect alikuwa entertainment, alikuwa sijui alikuwa anatoka Nayo somewhere. I think this guy is just viable to rot in hell. Anyways, mzee jamaa ananivuta ananiambia, "Nini bro, kwani nimekosea nini bana? This break time bana, mimi nimetoka nini?" "Hapana. Hizo sneakers umetoa wapi bana? Tumekuwa tukitafuta, kumbe ndio mwizi." Okay, anyways, nikasema hapana ba, nimezipata sehemu fulani pale.
Nimezipiga kamaji kidogo, ninatembea, zilikuwa kwa dustbin. Mimi najua mtu amechoka nazo, mimi naona bado ziko fiti. Anyway, nikavurutwa hapo hivyo mpaka there used to be a dorm ilikuwa inaitwa Kuja. Ilikuwa gorofa. Back then ilikuwa the only gorofa. Saizi I think they have a number of gorofas. I've not been there for a while. But napelekwa pale nikapandishwa huko juu bana. They used to have something called a boiler. Naingizwa huko ndani bana, naharasiwa. They used to have this cool watoto wa Nai thing. Wanakuja hivi wanani, hey, what's happening bana? Huyu ananivuruta, huyu ananivuruta, wananipeleka huko ndani bana. Wakanigonga, wakanitwanga. Okay, back then of course, prefects were allowed to cane their fellow students. I don't know why that was, but it was some ideology brought up by some bogus teachers that and I don't know, I can't really explain what the ideology was about this. But anyways, nimeharasiwa mazee, nimeambiwa we niaje bana, hizo viatu zioshe, nikaziosha. I gave them the shoes, nikazing'arisha mazee, hazijang'ara 'cause of course zilikuwa kwa dustbin. Hapana, hizo viatu zilikuwa pure white. Hizo ndio navaa kwenda Nai closing day. Anyway, niambia sasa hapa inakuwaje? So what do you want me to do? Ni hapo, and I used to be a very small bodied boy, so sina cha kusema bana. Eh? Anyway, nikatii. Mbea hizo viatu zing'are, tutataka kujua vile nafanya. So natoka hivi bana, napiga hesabu nitafanyaje? Ninatembea, ninatembea, natembea. Nikatembea, there was some place ilikuwa inaitwa Greenland. That place, I think some university ilikuja ikachukua that part, if I'm not wrong. I can't really remember vizuri. But it was some very green golf-like scenery. Place watu wanaweza chezea golf hivi, ambapo the cows of the school zilikuwa zinakula nyasi hapo nini. So mi natembea tembea kwa, I'm trying to digest all this because this everything happened too fast. Mazi napata boy fulani hapo mazi. Tulikuwa naye the same class. Huyu jamaa bana alikuwa anaitwa, he's a very dignified guy right now, but and funny enough we share the same name, Mwebi. We share actually my middle name Mwebi, we share the name. We got this guy aniaje, unaenda wapi? He told me, nataka kufika nje ya shule, nataka kusneak. We used to call it kuskive. Nataka kuskive, niaje, nataka kufika tao nione 1 2 then nirudi. Okay. Nikafikiria zile viatu nimezishikilia mkononi. I was like, okay, if I go to town, I can get these people who paint shoes, wapake that white thing, angalau hizo viatu zikuwe sawa. Nikaona okay. Nayo, mi ni nani, nikavuka. Tukatoka. Tukaenda hao, tukatembea. Oh, we couldn't follow the main route because tunaweza patana na mwalimu atuaulize we wapi the cheat of getting out of school, lakini tukapita ma long routes, mapanya route huko tukapita nini, ndio hao sisi town tukafanya 1 2 1 2, tukaendelea maneno yetu fresh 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 nini. But again vile tunataka kurudi, we get another guy. This guy, let's call him Mr. DM. This guy used to be alikuwaga very silent, hakuwa anaongeaga sana, but alikuwa ule mtu anapata tu class ako hivi. Sijui huoni hujui kama ameshikanisha ama hajashikanisha, but ako hivi tu class. Unakaa uko nyuma uko hivi. Saa zingine unapata class hajashikanisha, saa zingine unapata ameshikanisha, but it was just like he never used to talk a lot. And this guy also never used to sota. He was just there. He was not very popular, but he was just there. Again, so tunapata huyu jamaa amevaa long ya shule of course na t-shirt. Na si wenyewe tumevaa t-shirts za sports, eh? Lakini tumezivaa inside out ndio mtu asisome jina ya shule. Ah, this guy was like, nyinyi mnafanya nini bana, mmevaa ma t-shirts za shule. Ama sasa hatuna jeans tufanyeje? Oh, he went there 50-50, tuka select ma t-shirt tukadunga. He paid for that. Kidogo kidogo we went mbele tukapata malongi hizi longi zinalia kama Apple hizo sijui ni matruck hizo. Tukazivaa, he paid for that. Hey, this guy was dude. Ah, tupite sehemu fulani pale tukule mix, tukafika pale. I remember that place mix was 20 bob.
Back then, huh? Na tumepiga zetu mix safi, tumeshiba. Sasa tunaona tunaendaje shule. This guy was like, sawa basi, situpitie place tushike moja mbili ndio tuende shule. Sasa hizi ni mapema, hiyo ni kama 5 6. Sisi tunapiga hesabu. Supper used to be served around 6 p.m. So hapa tukifanya ujinga, mfukoni hakuna kakitu. Tukifanya ujinga tutamiss supper na itakuwa ngori. So what we do, tupande mosmos, sema 6:20 hivi na tupate wengine wakiserve na sisi tunaruka tukiingia kwa line. Naambia wacheni ujinga, mnaenda kula hizo masukuma wiki na maugali zinakaaje nini? Twende hapa hivi. Kwanza si mmekula mix hapo lunch, mmeshiba. Anyway, tukakula, tuko sawa. Tukaenda kushika moja mbili. And to cut the long story short, mazee hivyo ndio a very, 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 very exciting or maybe adrenaline rushing escapade ikaanza. That's how a series of events zilianza kuunfold. Tune in for the next episode, mazee, ndio tuone vile kulienda bana.